Nimeongea dakika moja, yule ambaye asilalamike sana.
Angepitia yale mapito ambayo amepita nayo. Unapotaka kujua utume wa Muhammad lazima uende katika kitabu cha maisha yake, si Qur'ani. Ndiposa kuna kitabu kinaitwa Siratul Rasul, yaani kitabu cha maisha ya Muhammad.
Akaa tu mzee, kaa, kaa tu, haina kaa usona. Kaa mzee, wacha mimi nikae kwa huyu kijana, ondoka kidogo.
Ndicho kinaelezea Muhammad anazaliwaje, kinaelezea Muhammad pangoni, kinaelezea pale mpaka anachukua Qur'ani.
Kaa mzee. Wacha kwa sababu ya huyu mzee, kaa mzee, kaa. Kaa tu kwa heshima.
Ndio utapata ukweli wa Muhammad. Lakini huyu sasa, kwa sababu ameona kitabu kile kilikuwa kimemgonga, hakukigusia, akaiendea Qur'ani.
Kaa nini?
Lakini Qur'ani haina maisha ya Nabii Muhammad. Maisha ya Muhammad unaipata katika kitabu cha maisha yake. Ungekuwa msomi, ungeiendea Qur'ani, ungeendea kitabu cha maisha ya Muhammad. Kwa sababu ndani ya Uislamu kila jambo ambalo linafanyika lina kitabu chake. Ukitaka kuendea harusi kuna kitabu cha fiqh, mazishi kuna kitabu hicho cha fiqh. Ukitaka kuangalia maisha ya Muhammad kuna Siratul Rasul iko pale. Lazima ujue kugawa kulingana na imani ya Kiislamu. Sasa huyu mwalimu elimu hiyo hana, huyu mwalimu elimu hiyo hana. Mimi nikisimama hapa nimejimakini na naelewa nafanya nini. Ile 79 Qur'an. Sasa sikilizeni kwa makini. Hapa amepita tu kijanja janja. Rudia tena aya hiyo.
4:79.
4:79. 4:79 Qur'an. Soma hiyo.
Inasema hivi mwalimu.
Inasemaje? Wewe ukiniona mimi ni Mkristo na nimesimama hapa, si mchezo, nimesoma vitabu.
4:70
Soma hiyo inasemaje?
4:79 inasema hivi.
Inasemaje?
Wema uliokufikia
Sikilizeni Waislamu jinsi aya inavyoteremka. Anaambiwa Muhammad, wema uliokufikia
umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
umetoka kwa Mwenyezi Mungu, endelea.
na ubaya uliokufikia
Na ubaya uliokufikia Muhammad, endelea.
unatoka nafsini mwako. Mwenyewe umefanya mambo hata yakakufikia hayo.
Mwenyewe amefanya mambo, maliza andiko.
Nasi
Nasi
tumekupeleka kwa watu
tumekupeleka wewe Muhammad kwa watu, maliza andiko.
kuwa mtume. Na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Na Mwenyezi Mungu alikuwa shahidi. Kuna hawa nasi walimpeleka mtume, aya inateremka hivyo, nasi tulikupeleka kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kazi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa kutoa ushahidi tu, Muhammad anapelekwa. Ndipo nikauliza hawa nasi kina nani, ili Mwenyezi Mungu awe shahidi kwamba Muhammad anatumwa kuwa mtume? Mbona hakujibu? Ametumia tu ujanja. Mimi nawatoa hawa nasi kina nani? Sura ya Majini aya yake ya 14. Unafikiri nitaiacha hiyo? Soma hiyo haraka haraka. Sura ya Majini ukurasa wa 14, anza ukurasa, anza kwanza aya ya kwanza, alafu piga aya ya 14.
Sura 72
Hawa ndio walimpeleka Muhammad, na nilitoa katika kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad, nikatoa kwamba wa kwanza kusema Muhammad ni mtume alikuwa ni pasta, si kitabu cha Biblia cha Kiislamu kwa pale. Ukibisha narudia tena hilo andiko. Wa pili alikuwa ni Waraka, kitabu kimeandikwa hivyo. Hivyo vitabu vya Kiislamu wa Kristo tunavinunua, tunavisoma jinsi vilivyo. Soma hii aya ya kwanza inasemaje?
aya kwanza inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'an likasema, hakika tumesikia Qur'an ya ajabu.
Inasemaje? Sema Muhammad. Na lilifanyaje? Ehe. Ndio. Twende 14. Tunatafuta hawa nasi waliopeleka Muhammad kina nani? Majini wanasemaje?
Inasema nasi nasi nasi
Na majini wanasema? Majini wanasema? Na aya ya kwanza inasema nasi tumekupeleka wewe Muhammad.
Muhammad, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Na majini wanasema? Endelea. Ndio. Hao ndio nasi waliopeleka Muhammad wewe. Hao ndio nasi. Ni Qur'ani, si mimi. Wenyewe wanasema nasi. Na kule unaambiwa kwamba nasi tumekupeleka kwa watu. Mwenyezi Mungu alikuwa anashuhudia tu Muhammad anapelekwa, si yeye kamtuma. Ndani ya Qur'ani maandiko yako hivyo. Unaona? Hapo anapotaka kujua. Halafu anasema kwamba eti Muhammad chochote alichokuwa kikisema na kukifanya kilitoka kwa Mungu. Wewe unasoma Qur'an gani? 66:1 Qur'an. Hiyo alikuwa hujaiona, andika hiyo. 66:1 Qur'an. Mungu mwenyewe analalamika kwa jinsi Muhammad alikuwa anafanya mambo. Unasema alikuwa anafanya mambo akiagizwa na Mungu. 66:1 Qur'an, haraka haraka.
66:1 inasema, ewe mtume,
Inasemaje? Sikiliza, Mungu anamwambia ewe mtume,
kwa nini unaharamisha alichokihalalishia Mwenyezi Mungu?
kwa nini unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu?
Unatafuta radhi za wake zako,
Ehe. Kwa hivyo Muhammad alikuwa anatafuta radhi za kina nani? Si radhi za Mwenyezi Mungu.
za Mwenyezi Mungu.
Atakuwa mtume huyu. Anatafuta radhi za wake zake, ni Qur'ani. Mpaka analalamika Mungu anasema ewe mtume, mbona unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu? Unatafuta radhi za wake zako. Mtume anafaa atafute radhi za Mwenyezi Mungu, si za wake zake. Huyo hawezi kuwa mtume. Unaelewa? Sasa huu ndio usomi. Njoo upitie aya hizo. Njoo upitie aya hizo.
Halafu anasema alipokuwa pangoni aliteremshiwa wahai. Huu wahai uliteremshwa kwa nani? 2:97 Qur'an. Soma, kuna Qur'an nyingine nyeupe sana. Acha tuitumie hiyo nyeupe. Ameileta yeye 2:97 Qur'an. Nani aliyeteremsha Qur'an? Kama ni Mungu aliyeteremsha Qur'ani, Muhammad atakuwa ni mtume. Sikizeni kwa makini. Kama aliyeteremsha Qur'ani atakuwa ni Mwenyezi Mungu ama ni malaika, basi Muhammad atakuwa ni mtume.
Mbili ngapi mwalimu?
2:97 Qur'an. Nani aliyeteremsha Qur'an? Ndani ya Jabal Hira pangoni kule. Soma hiyo.
2:90 na inasema, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
97 inasemaje? Kul man kana aduwa li Jibril
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'an moyoni mwako.
fa innahu. Hebu rudia tena.
Inasema, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, adui wa Jibril,
Sema aliyekuwa ni nani? Aliyekuwa ni Jibril ama adui ya Jibril?
adui wa Jibril, adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'an mioyoni mwako
Eti aliyekuwa ni nani? Maliza andiko. Kwa hivyo Qur'ani iliteremshwa na nani?
na adui wa Jibril, na adui wa Jibril.
Qur'ani iliteremshwa na nani? Na hiyo ni
Ni aya
ndani ya aya kabisa, iko wazi. Aliyekuwa ni adui wa Jibrili ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Sasa Muhammad atakuwa nabii wa Mungu kama Qur'ani iliteremshwa na adui wa Jibrili. Ukifika hapo tuambie adui wa Jibrili ni nani aliyeteremsha Qur'ani. Jamani, unaposimama mbele ya watu tembea vizuri na maandiko. Mimi nimetembea vizuri na nimetumia kitabu, halafu anasema mapasta ndio wamekemea majini kutoka. Mimi nakutolea Muhammad mwenyewe akakemea majini. Tena akasema toka, kama vile mapasta wanafanya. Somaji, Asili ya Majini ukurasa 89.
mwalimu.
Unajua hivi vitabu hawasomi hawa. Vitabu vimeandikwa na Waislamu, sisi Wakristo tunasoma hata kuliko wao. Ukurasa 89 Asili ya Majini. Muhammad mwenyewe alikemea mapepo akamwambia toka. Sikiliza vitu hivyo.
Inasema hivi mwalimu.
Ndio
Imenukuliwa na Hamad katika musnad wake kutoka kwa Abdullah ibn Numair kutoka kwa inasema, nimemwona mjumbe wa Mwenyezi Mungu
imenukuliwa na Hamad ndio Sikiliza Waislamu, anasema nimemuona Muhammad
akifanya mambo matatu
akifanya mambo haya matatu
ambayo hapana wa kabla au baada yangu aliyeyaona.
Ndio. Endelea.
Inaendelea ikisema hivi.
Inasemaje?
Nilisafiri naye siku moja.
Nilisafiri na Muhammad siku moja.
Njiani tulimkuta mwanamke akiwa amekaa pembeni mwa njia akiwa na mtoto mdogo.
Njiani tukamkuta mwanamke Endelea. Huyo mwanamke alikuwa na mtoto mdogo.
Mwanamke huyo akaita, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, huyu kijana amepagawa
Akahitaji, ewe Muhammad, huyu kijana amepagawa na mapepo, yaani majini. Endelea.
na ni mtihani, na sisi pia tumefikwa na mtihani kwa sababu yake.
Endelea.
Sikumbuki ni siku ngapi amekuwa sikumbuki ni siku ngapi amekuwa ni mwenye kukunja ngumi tu.
Ndio. Endelea.
Akasema, mlete kwangu.
Muhammad akasemaje? Muhammad akaamrisha yule mtoto aliyepagawa, mlete kwangu.
Inaendelea ikisema, alimnyanyua akampa utume,
Akasemaje? Akamnyanyua yule mtoto, akamtupa mtume.
Kisha akamweka mtoto baina yake na katikati ya tandiko la ngamia.
La ngamia. Ndio, akafanyaje?
Akafungua mdomo,
Mtume akafungua mdomo kwa yule ambaye alikuwa amepagawa na majini, akasemaje?
Akafungua mdomo wa mtoto na akaupulizia mara tatu, akasema,
Akapuliza mara tatu. Endelea.
naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu,
Tena Muhammad akasema naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, bismillah. Endelea.
toka ewe adui wa Mwenyezi Mungu, toka ewe adui wa Mwenyezi Mungu,
Hata akasema, kwa hivyo mapasta wao wanasemaje kule kanisani?
toka pepo shindwe, toka.
Muhammad naye akasemaje? Sasa unasema Muhammad hajasema toka, wewe vipi? Hivyo vitabu unavisoma kweli? Muhammad amesema toka pepo. Huyu ako na sauti kama ile huyu utakuwa pastor wewe. Halafu msomaji,
Mwalimu.
Dakika zimeisha.
Niongezeni zile dakika mbili ambazo mlikuwa mmeninyima. Tafadhali tuende na haki. Imerekodi kama hamsadiki niilete pale. Imerekodi, mmenishukisha na dakika 18.
Angalia, hebu kidogo. Wakati yule alivyoshuka na 18, mimi nimeongea kwa dakika moja, ndio huyo akaanza na 19.
Tena akaja hapa.